Na kwenye ulingo wa siasa ni kuwa kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi anasema hatabadili msimamo wake wa kugombea urais huku akiahidi kampeni kali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Mudavadi anasema hatakubali shinikizo kutoka kwa washirika wake wa kisiasa na washindani kumuunga mkono na aidha naibu rais William Ruto pia au kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa wadhifa huo.
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anasisitiza kwamba kamwe hawezi kubadili azma yake ya kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Akiongea kwenye mahojiano na kituo kimoja cha redio cha humu nchini kinachotangaza katika lugha asili, Mudavadi alisema amejiandaa na yuko tayari kumenyana na naibu rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa wadhifa huo kwenye debe.
Mara kwa mara watu wamekuwa na mtindo wa kufikiri kwamba jukumu letu ni kuwaunga wengine mkono tu. Lakini ikifika wakati wa wale wengine kutuunga mkono wanaanza kusita sita, na ndio kwa sababu nilisema swala hili wakiniuliza, je, na wao wameulizwa na wao wako tayari kuunga wengine mkono ama wanataka tu ile vile tulivyowasaidia wakati ule tukaunga mkono tena tuzidi kufanya hivyo. Kwa hivyo bwana, siasa ni heshima bwana.
Matamshi hayo ya Mudavadi yamewadia huku kukiwa na madai kwamba anashinikizwa kuunga mkono naibu rais William Ruto au kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa wadhifa huo. Kiongozi huyo wa chama cha ANC anasema hapana mwanasiasa yeyote aliye na mamlaka ya kumwagiza la kufanya ili kuimarisha uchumi wa nchi hii ambao umezorota.
Kile mimi nashangaa ni kwamba kwanza yeye yuko katikati ya serikali. Kama kuna sera ambazo zinatukera kama hizi ambazo zimetuweka kwa madeni mazito mazito, si yeye amekuwa kwa jikoni, yeye amekuwa akihusika na hizo sera. Sasa itakuwaje yeye sasa nasema yeye ndio ana suluhu?
Sawia na washindani wake wa kisiasa, kiongozi huyo wa chama cha ANC anaonekana kana kwamba anamtafuta mgombeaji mwenza kutoka eneo la Mlima Kenya.
Kuna umaarufu mwingi katika eneo hiyo, na hawa ni watu ambao wanapenda biashara, wanapenda kuzingatia mambo ya kiuchumi na kadhalika. Kwa hivyo wanaweza changia sana ujenzi wa taifa letu.
Na huku kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka ujao kikiendelea kunoga, Mudavadi ametoa wito kwa serikali iipe tume ya IEBC pesa za kutosha ili iweze kutekeleza kikamilifu majukumu yake ya kikatiba. Kevin Wachira, Darubini.